Wachuuzi hao wa ngisi na pweza wamesema kuna mwamko mdogo wa wateja kutembelea eneo hilo kununua kitoweo hicho, hivyo inachukua muda mwingi kuuza na kupata fedha. Wamesisitiza wananchi kutumia kitoweo aina ya ngisi na pweza kutokana na faida za kiafya.
Upande wa ngisi ni mavuvi tu, kuna season wanapatikana kwa wingi, kuna season wanakuwa wanapungua. Leo kunaanzia shilingi 5,000, 10,000 na 20,000. Kipindi kama sasa hivi kupatikana, lakini sana mbaa mwezi. Kulikuwa kuna mwezi maana, kulikuwa kuna ile mbaa mwezi ngisi wanapatikana kwa wingi sasa. Ndio kipindi chao sasa hicho kinakuwa. Kulikuwa ni mwezi kiza.
Aidha, wachuuzi hao wameelezea namna ngisi na pweza wanavyopatikana kwa wingi ama kukosekana kulingana na msimu.
Soko kwanza ni la msimu tu, linakuwa kama siku 3, 4, kila baada ya siku 10 inakuwa la msimu tu, ili inakuwa sio wengi pweza au ngisi. Huwa wanakuja kwa msimu, baadaye wanakatika. Inauzwa ndoo nzima kama hii shilingi 70,000 mpaka juu. Kama wakiwa adimu, wakivuliwa wengi yani baharini kule ndio wanakuwa wanashuka bei.
Nikiripoti biashara na uchumi, Tamim Hamis, ZBC.